Tena tafadhali, piga tena tafadhali, ndugu yangu kutoka Ghana. Tuendelee.
Ndugu zangu watazamaji, mnapoweka vocha hakikisheni betri zenu ziko charge, ziko full charge. Sio kama mnaweka charge kumbe matatizo kama haya hapo yanatokea. Sasa tuendelee. Huo ni utamaduni wa watu wa Chinese. Ukikuta Wahindi wakikutana tu pale ni kuchi kuchi otae au ulikuwa wapi? Sijui nini nini. Watu wanaanza kupiga nachi.
Tupate simu kidogo.
Nachi.
Halo.
Halo.
Habari, habari.
Habari nzuri. Clinton hapa.
Unaongea na Malale hapa moja kwa moja. Unaitwa nani na unapiga simu kutokea wapi?
Halo.
Unapiga simu kutokea wapi ndugu?
Nzuri.
Nisaidie kula yako. Nani mshindi leo?
Naitwa Clinton Milton hapa kutoka Bugando.
Ndio. Umefuatilia ucheshi huu mwanzo hadi mwisho?
Bugando, Bugando. Mshindi leo John Master, yaani John Master noma sana.
Jolly Master noma sana. Asante sana, asante sana. Karibu sana. Naendelea kutazama kipindi hiki kilicho bora.
Nashukuru nafuatilia hapa. Yaani Barmeda zimejipanga vizuri, mko vizuri.
Aminia sana, saruti kwako.
Eh.
Endelea kijana.
Haina noma. Sasa bwana, huo ni utamaduni watu wa China na huo ni utamaduni watu wa China na watu wa Hindi. Yaani wenyewe ni kule ni ngumi, huku nachi, lakini Bongo sasa ukifika, nasikia Jessica. Bwana mambo vipi? Fresh. Bwana, hebu njoo kwanza hapa.
Tupokee simu kidogo. Halo?
Sikia sasa, sikia.
Halo?
Oh, hello.
Oh, habari.
Nzuri, mambo.
Poa, habari ya kwako?
Nzuri.
Unapiga simu kutoka wapi tafadhali?
Niko Kiseke, naitwa Katra, na mpongeza Jim Master.
Unampongeza Jolly Master. Asante sana, asante sana kwa kupiga simu.
Mwambie I love you.
Alright.
Nampenda jamani, nampenda.
Amina sana, barikiwe.
Nampenda.
Aya.
Asante.
Aya. Aja kamanda.
Jolly Master pambe, pambe, wapendwa weye. Unajua bana, lakini sasa ndio kama hayo mambo alionayo Jolly Master. Akikutana na wewe Bongo hii, unaona bana, anakushika mkono. Jessica, mambo fresh eh? Hemgeuka. Da, Jessica. Umefunga wewe? Jessica. Ushaolewa nini? Njoo.
Aya, asante, asante, asante. Dakika zangu zimekwisha sasa mdogo wangu.
Asante, thank you wakora waweja.
Asante. Aya, aya.
Yeah.
Wapenzi watazamaji, naomba muendelee kupiga simu. Utuambie nani ambaye amekuvutia, nani ambaye amekuchekesha leo hii, kwa sababu hiki kipindi ni lazima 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 watu mcheke, ni lazima watu mfurahi, na wanaowafurahisheni ni hawa hawa kutoka kituo hiki hiki kilicho bora kabisa cha Barmedas ambacho kinakwenda kwa jina The Best of the Comedian Show. Hapa hapa kinaletwa nami Godfrey Silver Malale aka Nomino, mjukuu wa Mtemi, tajiri mbishi, mtoto wa fisadi. Sasa oh, halo. Halo.
Halo, vipi?
Safi, mambo vipi?
Safi tu.
Unapiga simu kutoka wapi?
Napiga simu kutoka jana.
Ghana. Nani mwenzangu kwa jina?
Ajina mimi naitwa Leo Idrisa.
Okay, kula yako unampelekea nani?
Kulangu ina kwa Jeni Master.
Wow! Asante sana.
Amekuja mbaya.
Asante sana, asante sana. Karibu sana, uendelee kuangalia kipindi hiki.
Haya, sasa haina shida kaka.
Haya, ubarikiwe sana.
Haya.
Mayala naomba kwenye stage hapa. Nakuomba Mayala kwenye stage. Nakuomba Mayala kwenye stage. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Haya bwana, nsikie bwana wankalia dole pale Zanzibar.
Wankalia?
Wewe wakalia dole pale kwenye skuli ya dole.
Skuli ya dole nishasomea.
Ushasomea pale.
Nishasomea pale.
Na mimi nilikuwa nakaa pale Nchambia Wima.
Mchambia wima.
Nchambia Wima karibu na Malikiti.
Karibu na pale kwa yule malikiti yule.
Pale Malikiti pale ukifika kwa yule bwana uzaga pweza yule. Basi mimi kwa nkaribu pale. Kwani wewe alokutia skuli nani?
Baba yangu antia skuli ya ami.
Ami. Ndo alikutia skuli hivyo.
Aliantia skuli pale skuli ya mimi nisomea kule Dar es Salaam Kunduchi.
Aha, mimi nisomea skuli ya Dole.
Ah, basi salama, swalama, swalamata.
Eh. Haya, lakini kijana umeumbika wewe.
Lazima nilumbike sababu shemeji yako alijalia anikangia chipsi.
Mm.
Sema wewe wanona.
Wapi?
Wewe wanona.
Wapi?
Ukikaa unesa nesa tu.
Si kwenye gari? Eh, sawa.
Ndio hivyo tena. Wewe mtazamaji, ulishaambiwa kaa piga simu changie nani nkali, nani kakufurahisha, nani kakuchangamsha. Tuko na host wetu Mr. Malale. Kaa tu piga simu, weka vocha, twanga simu, burudike, unaitwa nani, natoka wapi? Maana bwana Malale, ni kweli wanasema kucheka ni dawa
Ndio.
na kucheka ni tiba, inakuchangamsha, inakuongeza siku za fanyaje?
Ndio. Za kuishi.
Siku za kuishi.
Ndio.
Naona bana.
Ehe.
Siku moja mimi nimecheka, nimeingia disco.
Eh.
Kufika disco pale, bana kuna mlinzi. Unajua linzi mayelo.
Eh.
Kakaa naye pale akapalamia bapa.
Eh.
Bapa hizi pombe kali hizi.
Eh, zile.
Zile kali zile pombe za hivi zile.
Eh, za hivi zile.
Akapewa, kafuta ya kwanza, kafuta ya pili.
Eh. Eh.
Mara mdadi kampanda yelo.
Eh.
Ah, hivyo mpanda mdadi. Sinapiga ngoma nili pale. Ulipiga mziki gani huo? Ulipiga mziki wa taarabu.
Ndio.
Maana taarabu anatakiwa ucheze taratibu.
Eh.
Basi yelo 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 kaanza yela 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 yela. Sasa nasema vipi yelo? Kisu huku, mara lungu huku. Kwa hiyo inatia ni sana.
Eh, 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 eh.
Na sio hivyo tu bwana Malale. Kuna ile kwamba nini? Huko disco. Hivi ushaona tajiri akiwa disco ama akiwa klabu?
Ah. Ah.
Hanaga shaka.
Mimi sijaona tajiri.
Tajiri akiwa klabu ama akiwa disco, hataki kujichanganya na mchanganyikano na vijana pale.
Eh. Eh.
Utamwona kakaa anapandisha swali yake hivi.
Mhm.
Unaona? Kakaa kwenye counter.
Mm.
Yuko na kibibi chake. Bibi yake ndo anapangana anacheza cheza kule, bibi yake anacheza anacheza, yeye yupo tu anakaa ananiambia endelea endelea endelea. Yeye anakunywa kitambi tu, anachukua glasi. Endelea endelea. Sasa Yesu anataka naye kidogo kwa kucheza naye. Maana hana wivu, maana anajua kwamba hutomchukua.
Eh.
Ila sasa kaenzangu na mimi. Unakuta kama mtu kama vile ka nani aka ka kijana kamudi kembamba kembamba tuwe tulafi kenye kama kenye kako mkodoya kamvizia mke wa jamaa akiangalia akimwangalia jamaa yake kama baby vipi ndio anafanya arudi tena hivi.
Ah. Ah, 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 ah. Kwa hiyo bibi wako ndio mimi.
Si kwa mfano.
Unageukeaje huku?
Huo ni kwa mfano.
Ah ah.
Unaona?
Ah ah. Unajua mimi nimekaa Zanzibar.
Huo ni mfano tu Mr. Malale.
Yaani Zanzibar na Mombasa shughuli ni hii.
Shughuli moja.
Kama ukiwa Mombasa hivi unagombea uongozi, uwezi ukamwambia eti mtu anagombea uongozi anamwambia kiongozi, sisi tutakuwa nyuma yako. Ah. Mwambie kiongozi, tutakuwa bega kwa bega na wewe. Habari ya ukalia nyuma hakuna kule. Sasa wewe unanichezea hivi mimi?
Hiyo nilikuwa natolea mfano kwamba ile
Wapi? Sasa Zanzibar wanacheza hivi muziki, hebu cheza nikuonyeshe. Cheza. Eh, hivyo ndio wanapocheza Zanzibar.
sasa unanikumbusha jamaa wangu mmoja kaenda kwenye mashindano Zanzibar.
Eh.
Kufika Zanzibar pale mashindano ya pool table. So unajua kama kala yake pool table.
Eh. Ile ya
Sasa sisi jifanya mjanja.
eh.
Wazanzibari unajua tuna Zanzibar watu wa msuli.
Eh.
Mzee kakaa pale kakupigia nsuli. Kakupigia nsuli alafu kishipa mpira watoto maputo yale kaweka mbele yale.
Eh. Eh.
Basi jamaa kila kicheza pool na table namna hii. Pool table maana anacheza afu anakaa anaangalia nyuma. Sasa kila saa akisema sasa tunajua kuna ile kwa zile shoti zile za kulenga zile.
Eh.
Basi jamaa anajilenga anajipinda. Akijipinda mara kidogo nakamgua na keko. Anakeko. Mara dada. Yaani wewe vipi unapata shida ya kitabu yote ya nini?
Unanikumbusha nini? Kuna wale malenga wale, si malenga, si kuna waimbaji fulani wa kiasili wa Kizanzibari wanaimbaga mashairi yao.
Ila mtazamaji endelea kukaa, weka vocha, twanga simu, changia nani kakwambia.
Eh? Bwana, naomba upige simu. Piga simu 0735 500100 utuambie nani ambaye amekufurahisha leo katika kuchekesha. Wazanzibari, nirudi kwao. Ukimkuta yule mwana mashairi utasikia anaanza kuimba mashairi kama ampiga toba mia ina mabia nikitobo ampiga bero tatu.
Alenga kitobo ampiga mfimbo, alenga kitobo antumbukia ntororo. Aina mami ajaza ndudi kwanza nziba mkono huko nyuma ngangalia kana kuja nani. Arudi nyumbani amwambia mama ngojani bwana mimi nichukune yako kwa sababu hapa kuna umasa na mimi nsije ngamwambia Asumani anaweza akanipiga msumari. Namwambia mama mtoto basi mimi nipigie hapa wewe. Usije ngampigia baba mimi kwa sababu baba mtoto la watoto mimi nankula na mkubwa kwa sababu nakula kipapatio nankula na mpaja. Ila ngawa mtoto basi mimi nampa nankula kinshingo. Ila kinshingo kwa
Ila kwa hapa usinywe sana ile. Endelea. Endelea.
Safi. Kuna mwenzako mmoja akwambia wanawake wanapendaga hizi. Fanya hivi.
Eh.
Yani ile harufu mbaya, alinifurahisha naye.
Ah, ni wanawake.
Nenda kakae, dakika yako imeisha.
Ah, ngoja kwanza.
Piga simu 0735 500 100 utuambie nani kakufurahisha. Nakupa dakika moja ya upendeleo.
Dakika moja upendeleo. Kwa hiyo unanipendelea.
Zimebaki sekunde 59, 58, 57.
59, 58. Ah, ni sawa. Hivi ngoja kwanza pamoja na nisikilize kwanza. Kwa mfano, ulishaona mtangazaji mpira akajifanya yeye rais, yani okay, ndio na wewe. Yaani mtangazaji mpira. Sio anapotangaza, anapiga pale kwake pale Damian Kimti apiga pale, Steven Nemes, mwana anapiga pale, Mwamba Said Mwamba Kizo. Sasa siku moja kwenye sherehe moja wakakosa MC. Naona? Wakakosa MC. Na ilikuwa ni sherehe, maana wenzetu hii imani yetu inaita sherehe. Kufiwa ni sherehe. Wasema hiyo ni unasherehekea, ilikuwa ni kwenye mazishi. Sasa imekuja tu kuweka mashada. Bwana MC wakamwita MC, sio mtangazaji yule. Sasa yeye ashazoea mambo yake yale. Haya, naam, akaanza kutangaza. Haya, naam, wapenzi pale, wapenzi waalikwa, wapenzi wafiwa. Moja kwa moja pale, naweka kati kidogo pale, namuona pale mama marehemu. Mama marehemu pale anabeba shada pale, anatoka pale pembeni anaenda kushoto. Okay, nimejisahau kidogo. Mama marehemu pale anamkabidhi pale shada, anapiga magoti pale. Naona pale kama vile muda unambamba pale. Unambamba pale, muda unakaribia kwani. Sasa akasema, wewe mtangazaji wa redio unatetea kwamba huko ni tofauti. Kwa vitu yale wanasema ni mazoea.
Tofauti kweli. Na mtangazaji huyo kwa mfano ukimkuta ndio anashabikia Simba sasa. Anashabikia Simba alafu yeye ndio Simba anafungwa goli. Unaona mpira unaelekea kwake, utasikia sasa wanaanza wachezaji wa Yanga. Anachukua pale ngoma. Ngoma kampa tena. Tambwe. Ushalia. Ushalia. Sasa wakianza sasa wanashambulia wao.
Ngoja.
Utasikia anachukua pale nani Kingoga, anapiga pale chenga kwanza. Wanacheza kama Barcelona, anakwenda Pogba, na sisi tunaye Pogba, anapiga katikati ya kiwanja. Toka mambo pale unatoka katikati ya kiwanja. Hatari.
Yaani wasikia wala sio hiyo. Ushaona mtangazaji wa Kizanzibari?
Bado.
Mtangazaji pale akiwa ametangaza pale, kwanza unajua Wazanzibari wengi wanapenda kuwa maridadi. Mzanzibari tunakuta Mzanzibari ni maridadi, malizawa safi, ni mtanashati safi. Utasikia hala, naona pale mpira ushaanza ati. Naona pale beki anapiga mpira. Anapiga mpira pale beki, mara akapigwa ngwala yule Mbaluku na Solo, Mbaluku na Solo anachukua mpira, anachukua mpira pale. Ile Mbaluku Masolo kanaona mtoto yule, kanaona Mbaluku Masolo yule. Mtoto kajazia yule. Ila tuache nayo. Mpira pale unambamba mbele pa. Mara akaanguka chini, maskini ya Mungu. Ala. Yule mtoto laini lakini yule. Mtoto laini kweli. Sasa hapo wanashauriana mwenzake hapo, labda mwenzake anasema, unani Mbaluku Masolo unaonaje mtoto alivyonona nona yule? Yule alikuwa anataka acheze mpira yule, alikuwa anataka kuingia kwenye mdualisho, acheze mduala.
Wala.
Sasa Mzanzibari yeye kazi yake ni kusifia.
Ni kweli. Hata hapo unaweza kusikia anatangaza mpira anaanza. Anachukua Cholo. Cholo katikati ya uwanja mpiga kwa Kanduni. Handuni chenga kwanza mpiga ndobo. Angalia mpiga nyuma nkona. Ampiga nkona pale antili close kingi basi alokatikitaka. Mtoto akaumbika huyu. Unamsifia mpaka mwanaume mwenzako.
Mimi nashangaa wenzetu hawa.
Anaanza sasa, anaanza unajua wale taifa uwanja taifa anaweza kukwambia. Haya wasikilizaji, mpira bado dakika 5, unaona wale watu wote wanaokaa mbali kule pande za Kawe wanaanza kuondoka, Kunduchi alikadhalika wanaondoka, Ilala pia wanaondoka, wanabaki hapa hapa Keko Machungwa, Kengo Mwanga, alikadhalika na Ilala kidogo pale, kuanzia mtaa wa Kilwa, Lindi kote kule wao wanabaki kwa sababu wanavuka barabara. Sasa Mzanzibari anaanza. Haya, Dakika zimebaki jitano. Na waona wale wankalia mbali, wale wankalia skuli ya dole waondoka, wale wankalia malikiti pale kibanda maiti waondoka, hata wale wankalia nkojani pale kwa binti Azili Alili muuza ucholo naye waondoka. Twabaki wenyewe si hapa mchamba wima malikiti mwembe tayari. Nenda kaka, dakika yako imeisha.
Okay. Asante sana. Haya bana, haya bana.
Haya, hivi unajua mzungu kama amekaa na mwenzake ndani, mfano mwanaume mzungu sasa anataka kumwacha yule mwanamke mwenzake ambaye ni mzungu mwenzake, huwa anaanza visa. Utakuta yule mzungu sasa anachukua gitaa, anakuwa anapiga gitaa dum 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 dum. Mwanamke anakuja, hello baby, baby limenuna, hello honey, honey kanuna, hey my sweet, my sweet kanuna. Mwanamke anakuja anauliza, can you tell me who do you love now most nowadays? Namba, I love my guitar. Oh, ujue anataka kuachika. Sasa umkute mwanaume wa Kiswahili akitaka kumwacha mke wake, huwa anageuka anaimba, yaani anageukaga mwanamuziki. Mwanamke akipita utasikia tu, umepita na dumu la petroli, hebu niache, che, una rambo. Ninamuua. Utani utani tu, we utaniua. Yaani hapo ujue mwanamke wewe utakiwi. Namleta sasa kwenu mtu mmoja. Yaani hapa ni upendeleo. Nikikuita unakuja. Namleta kwenu Njenje kwenye stage.
Uhu.
Mambo ni aje?
Safi kabisa.
Uko poa?
Niko poa kabisa.
Una dakika yangu moja tu ya upendeleo. Ukinifurahisha, ukinikuna, ukiniingizia, ukinikoroga ubongo, lakini ukiniingizia maneno mazuri kichwani, unakuongeza dakika ya pili.
Eh. Eh. Sawa sawa. Asante.
Karibu.
Ndugu watazamaji, kwanza tunawakumbusha katika kupiga simu. Namba, watajie namba kwanza waendelee kupiga piga.
Wewe nimekupa dakika moja, wanataka ucheshi watu.
Aha, sawa sawa.
Twende.
Unajua tunarudi katika upande wa wenzetu hao Wahindi. Mimi huwa napenda sana Wahindi.
Ndio.
Sawa. Ukija kuna umkute bosi wa Kihindi na bosi wa Kitanzania ni watu wawili tofauti. Bosi wa Kitanzania anapotaka kuondoka, kwanza huwa anawaita wafanyakazi wote, anaanza kuwaambia, unajua mimi nimewaita hapa kwa sala moja tu, ninachohitaji kwamba kila mmoja ajue ni shughuli yake ni ipi ambayo anatakiwa kufanya. Kwa hiyo nsije nikaondoka hapa afu baadaye ikaje kaleta tabu.
Ndio.
Kwa hiyo kinachotakiwa nikitoka, kila mmoja ajue majukumu yake. Wa Kihindi sasa huwa anaita mmoja mmoja, utakuta Francis, mimi ita wewe sababu moja tu. Mimi ita wewe sababu mimi penda sana wewe. Kama penda wewe, mimi kupa hii 10,000, mimi safiri enda India. Kama nakuja baadaye kuja na zawadi. Sasa mimi nataka kitu moja, angalia sana ile Juma na Hamisi, ile bishi sana ile John, jambazi ile. Ile kama naachia tu lazima inaharibu kila kitu. Alafu angalia chumba yangu. Mimi acha mke wangu, kama baadaye naacha hamna amini. Kila mmoja angalia gari, angalia. Sasa pale kila mmoja anamuita kwa staili. Wakitoka sasa, Juma ameachiwa amlinde Hamisi. Unaona? Wakati huu Hamisi ameambiwa mlinde Francis. Francis na wanalindana sasa.
Wanalindana.
Sasa kinachofuata pale.
Umebakiza sekunde zangu 20 tu.
Sawa sawa, utakuta sasa kwa kuwa Hamisi ameambiwa alinde sasa labda gari kwamba lisiibiwe mafuta. Akifika tu hivi Hamisi na gari, akishuka hivi, Juma anaenda. Anakuwa anajaribu kuchungulia chungulia hivi kwanza.
Ngoja kwanza tupokee simu. Halo? Halo?
Oi,
Hi, how are you?
niaje?
Poa, mambo nini?
Fresh.
Ndio, ndio. Unapiga simu kutokea wapi?
Natokea Mwanza, mtaa Mabatini.
Unaitwa Sister nani?
Kupiga pango ile kwa Mayala.
Mama Yana, kula yako inakwenda kwa nani leo mpendwa?
Kwa Mayala.
Kwa Mayara. Wow.
Biga hapo Mayala.
Unamwambia nini Mayara?
Naambia tena arudi kwenye mjengo kwa sababu nampenda sana. Arudi hapo hapo.
Amina sana, ubarikiwe pia.
Eh?
Amina sana, ubarikiwe na Mungu.
Sawa.
Aya, asante sana. Unajua kuna
Ah.
Big up na kazi.
Aya, asante. Wahindi huwa wananifurahisha sana. Nenda kakae, nitakuita tu.
Asante. Haya.
Mwindi bwana, Mwindi mimi ananifurahisha. Hata ukimkuta Mwindi anaongea Kiingereza, kwanza Kiingereza cha Mwindi yani kama vile wanavyoimba, utamsikia vile vile anakuambia "Thank you. That didn't is spreading that your people from India. Because the people from India we are different from those people. But I don't like the politicians because the politicians sometimes are giving dancing the commanding. So to commanding at a time, commanding that we don't like it. But in Indian politicians are very different from those all over the world. So they did the politician in India. So that they can dancing, they can thinking new, taking the power how to dance, they kuchi kuchi hot disco dancing because they can dance like dancing like dancing. So we like dancing at all. So we like it the dancing, we like the Indian politicians, but I don't like it our people, but I do respecting them because they are our leaders. Mimi nawapenda Wahindi. Hata Mwindi akitaka kutongoza, akitaka kumtongoza mwanamke wa Kisukuma, utamsikia sasa anaanza kumwambia, "Thank you. Do you know that my name is Punjal? My brother in Amitabh Bachchan. I come from Bombay by Cairo. So I stopping from Dar es Salaam and flying back to the Mwanza. I do appreciating that day and eating this is sangara. Do you know that is sangara is a very delicious food? Because the sangara, sato, and the dengu. So I does giving you dengu, I giving you the pariking, that give you the dengu, give you the chichiri, give you the bhajia, the kababu. So because we like kababu, we like bhajia. So thank you. Tupate matangazo kidogo. Asante.
Kuna SMS huko. Ziko ngapi huko?
Kipindi kinaisha saa ngapi?
Zimeisha huko.
Saa moja.
Bado nusu, bado tuna dakika 31.
Ila tumeshafika.
Saa 2 kamili.
Tunamaliza, tunamaliza nafunga.
Vipindi vishaisha. Ngoja aje afunge. Sio tayari sio tayari.
Mimi nafunga.
Hizi message zilizoingia upande wa nani huko.
Hizo hazihitaji.
Ah.
Hizo
Pokea simu Mayala.
Mayala mwambie nafunga.
reject hizo.
Mwambie nafunga.
Ero Meisa afunge.
Namtangaza mshindi hapo nafunga. Si ndio?
Kani kuna cha kutangaza mshindi?
Nimtangaze simtangaze?
Kuna amtangaza mshindi au acha tu.
Acha. Acha.
Sio changamoto tu hiyo ndio.
Nafunga tu.
Eh.
Ila ungetangaza ikaleta maana ya simu.
Atangaze.
Acha.
Nyamazeni.
Asante sana mpenzi mtazamaji wa barmedas TV. Ulikuwa nami host Godfrey Silver Timalale, mjukuu wa Mtemi, tajiri mbishi, mtoto wa fisadi. Nasema tukutane tena kesho saa 12 kamili mpaka saa 1:30. Ungana nasi katika kipindi hiki kilichokuwa bora kabisa na kipindi cha kijanja cha kisasa. Nasema bye bye, I saluting you all.
Yesu ni komando wa vita.